بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba.
خلق الإنسان من علق.
Amemuumba binadamu kwa tone la damu.
اقرأ وربك الأكرم.
Soma, na Mola wako mlezi ni karimu kushinda wote.
الذي علم بالقلم.
Ambaye amefundisha kwa kalamu.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Kamfundisha mtu aliyokuwa hayajui.
كلا إن الإنسان ليطغى
Kwani hakika mtu bila shaka huwa jeuri.
أن رآه استغنى.
Akijiona katajirika.
إن إلى ربك الرجعى.
Hakika kwa Mola wako mlezi ndiyo marejeo.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟
Umemwona yule anayemkataza mja unaposali?
أرأيت إن كان على الهدى
Umeona kama yeye yuko juu ya uongofu?
أو أمر بالتقوى؟
Au anaamrisha ucha Mungu?
أرأيت إن كذب وتولى؟
Umeona kama yeye akikanusha na anarudi nyuma?
ألم يعلم بأن الله يرى؟
Hajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anaona?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Kwani kama haachi, tutamkokota kwa shungi la nywele.
ناصية كاذبة خاطئة.
Shungi la uongo lenye makosa.
فليدع ناديه
Basi na awaite wenzake.
سندع الزبانية.
Nasi tutawaita mazabania.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Hasha, usimtii. Nawe sujudu na ujongee.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratul Alaq imeteremka Makka. Katika sura hii upo wito wa kusoma na kujifunza, na kwamba aliyeweza kumuumba mtu kutokana na asili nyonge ni mweza wa kumfunza kuandika kwa kudhibitia elimu na kutimizia kufahamu, na amfunze aliyokuwa hayajui. Kwani yeye subhanahu ndiye mwenye kummiminia ilmu mwanadamu. Na sura inanabihisha kwamba utajiri na nguvu huenda zikampelekea mtu kupindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu, lakini marejeo ya wote ni kwa Mwenyezi Mungu mwishoni. Na mazungumzo yanamuelekea kila mwenye kusilihi kusemezwa kuwaonya hao majeuri wanaopinga kheri, kuwaonya kuwa watakuja kushikwa kwa nywele zao za utosi wakibururwa motoni, na hawatofaliwa na wasaidizi wowote. Na sura inahitimisha kwa kuwataka wasikivu wende kinyume na hao wenye inda wanaokadhibisha, na wajijongeze kwa utiifu kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Ewe Muhammad, soma unayofunuliwa kwa kufunguliwa kwa jina la Mola wako mlezi, ambaye ni yeye tu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuumba. Amemuumba mtu kwa ukamilifu wa mwili wake na elimu kutokana na kipande cha damu, ambacho hakina chochote cha kupelekea kujiona bora. Endelea na kusoma, na Mola wako mlezi aliye karimu kushinda wote, hatakutukuza wala hatakudharau. Yeye ndiye ambaye aliyemfunza mtu kuandika kwa kalamu, na wala kwanza hakuwa anajua hayo. Amemfunza mtu yasiyokuwa yanampitia katika mawazo yake.
Ni hakika kweli mtu hupindukia mpaka na hupanda kiburi mbele ya Mola wake mlezi anapojiona simhitaji katajirika. Ewe Muhammad, hakika ni kwa Mola wako mlezi peke yake ndiyo yako marejeo ya wote kwa kufufuliwa na kulipwa. Je, umemwona huyu jeuri anayemzuia mja asisali anapotaka kusali? Hebu niambie habari za jeuri huyu kama yeye yumo katika uongofu, katika huko kuzuia kwake, au kwamba ndiyo anaamrisha ucha Mungu katika hayo anayoamrisha. Niambie habari za huyu mwenye kukataza na kuyakadhibisha aliyokuja nayo mtume, na akapuuza imani na vitendo vyema. Hivyo hajui kwamba Mwenyezi Mungu anazijua vyema hali zake na yatamlipa kwazo. Kwa kumkemea huyu mwenye kuzuia, anaambiwa kama hakuacha hayo anayoyafanya, basi hapana shaka tutamsokota kwa nguvu tukimshika kwa shungi lake la nywele mpaka motoni. Hilo shungi lililo juu ya uso wake mwenye kuropokwa uongo na mwenye athari za ukosefu. Basi yeye awaite wenziwe na watu wa baraza lake wawe ndio wasaidizi duniani au akhera. Sisi tutawaita askari wetu wamsaidie Muhammad na walio pamoja naye, na wapambane na huyo mwenye kukanya na wasaidizi wa wasukume kwenye jahannam. Kumnyamazisha huyo mwenye kuzuia, wewe usimkubalie kwa hayo anayokukataza nayo. Na dumu juu ya sala zako, na endelee na sijida zako, na jijiongeze kwa Mola wako mlezi kwa